Sehemu ya 79. Na nikukaribisha tena kwa mara nyingine tena katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba sehemu ya 79. Mtunzi wa simulizi hii ni Jan Darvis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Penzi la Kahaba sehemu ya 79. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 79, tujikumbushie sehemu ya 78 tulipoishia. Sehemu ya 78 tumeona Adela akiwa amefanikiwa kumpata mtoto wake, na kumbe mtoto wake huyo alikuwa mikononi mwa baba yake Alex. Na baada ya kuona alipatwa na mshtuko mkubwa sana, lakini bado aliendelea kuangalia zile kumbukumbu za yule mama aliyekuwa anamlea mtoto yule Alex. Na katika kukagua kagua walifanikiwa kuliona daftari lililochakaa, na walipoangalia jina waliona jina la Neema John. Alex baada ya kuona jina la Neema John alishtuka. Je, Neema John atakuwa ni nani? Ni yule dada yake Alex au ni nani? Kujua yote haya tuendelee na hii sehemu yetu ya 79 kujua nini kitaendelea. Penzi la Kahaba sehemu ya 79. Japo jina hilo Neema John lilimshtua, lakini hakutaka kujiaminisha kuwa yule ndiye mdogo wake wa kuzaliwa naye tumbo moja. Aliendelea kufunua, ghafla akakutana na picha iliyochakaa pia. Aliishika vizuri na kuanza kuitizama picha hiyo. No! Alex alipayuka kwa sauti kubwa baada ya kugundua mambo mawili katika picha hiyo. Kwanza aliitambua sura ya mdogo wake. Kwanza aliitambua sura ya mdogo wake wa pekee Neema. Pili, aliitambua sura nyingine ya mwanaume aliyepiga naye picha katika mkao wa kimahaba. Sura ya mwanaume huyo haikuwa ngeni machoni mwake. Ilikuwa ni sura ya James. Hivyo kuthibitisha wazi kwamba mdogo wake Neema alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na rafiki yake James. Kilichomuumiza moyo zaidi ni taarifa kuwa binti huyo aliyekuwa mlezi wa Johnson aliuawa na mwenye nyumba mwaka mmoja uliopita baada ya kushindwa kulipa kodi ya nyumba. Alex aliwaeleza humo ofisini kila alichokigundua, huku akishindwa kuvumilia na kuangua kilio cha sauti. Aliamini ni jinsi gani mdogo wake alikuwa akiishi katika maisha magumu pale mjini. Alijilaumu sana kutimiza ahadi aliyompa mama yake ya kumtafuta mdogo wake hadi kuhakikisha anapatikana. Mungu anisamee kwa uzembe wangu. Mungu anisamee kwa uzembe wangu wa kushindwa kumtafuta mdogo wangu. Sasa nimebaki mpweke. Ndugu zangu wote wametangulia mbele za haki. Inauma sana. Alex alizungumza huku akilia kwa uchungu. Nyamaza mwanangu. Bila shaka kipindi hicho ulikuwa kwenye matatizo, hivyo sio kosa lako. Mwachie Muumba wako. Pia mshukuru kwa kumpata mkeo na mwanao. Hawa ni ndugu zako na faraja yako pia. Huwezi kuwa mpweke. Mama mkubwa alikuwa akimbembeleza Alex, huku mchungaji akimbembeleza Adela kwa kumpatia maneno ya kumtia moyo. Baada ya vilio kutulia, wote kwa pamoja waliondoka kuelekea sehemu alipokuwa akiishi Neema. Kwa mwongozo wa Adela walifanikiwa kufika salama. Wakasogea kwa nyumba hiyo iliyoanguka. Kwa nyuma yake kulikuwa na kaburi la Neema. Alex akapiga magoti na kumlilia mdogo wake, huku akimshukuru kwa kumlea mwanae wa pekee Johnson. Mchungaji akaongoza sala fupi, kisha baada ya kumaliza sala hiyo wakaondoka kurejea majumbani kwao. Siku mbili baadaye, Alex alipata ugeni nyumbani kwake. Mgeni huyo Alex na Adela hawakuweza kumfahamu hadi yeye mwenyewe alipoanza kujieleza. Ninafahamika kwa jina la Mama Sakina. Nafanya shughuli zangu na biashara za huko soko kuu hapo mjini. Bila shaka unafahamu uliwahi kupatwa na maswaibu ya kupigwa na wananchi sokoni baada ya kuitiwa kelele za mwizi. Nafikiri ulielezwa kuhusu mama aliyekusaidia na kupeleka kutibiwa hospitali hadi ulipopona kabisa, japo akili yako haikuwa sawa. Baada ya ndugu zako kutoonekana kufika hospitali kwa muda mrefu, mwanamke huyo alitafuta pesa kulipa bili ya matibabu yako kwa hali na mali hadi ikapatikana. Kisha akaamua kukuchukua na kwenda kuishi nawe pamoja nyumbani kwake. Ukiwa nyumbani kwake, ndugu zako walipatikana, na wakati huo huo ulitokea msukosuko nyumbani hapo, hali iliyopelekea wewe kutoroka na kupotezana na mama huyo.
Mwanamke huyo alikutafuta bila mafanikio, na baada ya muda mrefu akapata habari kuwa umepona baada ya kufanyiwa maombi kanisani. Ilibidi aanze kulitafuta kanisa hilo, lakini kutokana na wingi wa makanisa mjini hapa haikuwa rahisi yeye kulipata. Hakukata tamaa na baadaye alifanikiwa kulipata kanisa hilo, ambapo alielekezwa sehemu unayoishi, ndio akaamua kuja kukutembelea kukujulia hali. Mwanangu Alex. Mwanamke huyo si mwingine bali ni mimi Mama Sakina. Mama Sakina alimaliza kujielezea akiwa ameketi sebuleni pamoja na Adela na mumewe Alex. Asante sana mama. Asante sana mama yangu kwa msaada wako. Asante sana mama yangu kwa msaada wako ulionipatia. Kuanzia sasa, wewe ndiye mzazi wangu wa pekee uliyebaki hapa duniani. Ninakuahidi nitakuwa bega kwa bega katika nyakati zozote za shida na raha, pia uchungu na furaha. Barikiwa sana. Alex alisema huku akimpa mkono Mama Sakina. Walizungumza mambo mengi sana siku hiyo. Chakula kilipokuwa tayari, wakala kwa pamoja. Ilipofika jioni, Adela na mumeo walimsindikiza Mama Sakina hadi nyumbani kwake ili waweze kupafahamu. Baada ya kumfikisha, waliondoka kuelekea kwa Mama Mkumbo, wakimpatia taarifa kuwa wanahitaji kufunga ndoa siku 3 zinazokuja. Hivyo shughulikie na kuandaa kamati ya harusi na vikao vianze mapema. Mama Mkumbo aliwaunga mkono kwa maamuzi sahihi waliofikia. Akaahidi kulisimamia swala hilo mwanzo hadi mwisho. Alex alipanga vizuri bajeti yake. Akatoa pesa kwa ajili ya ukarabati wa nyumba ya mzazi wake wa hiari Mama Sakina. Akalinunua eneo lote alilokuwa akiishi Neema, akasafisha vizuri na kuweka marumaru kwenye kaburi la mdogo wake. Haikuishia hapo. Akatumia vifaa pamoja na mafundi kwenda kijijini Gumbi kwa ajili ya kusafisha makaburi 4 ya wapendwa wake ambao ni baba yake, mama yake Maria pamoja na mama yake Maria. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Ndoa ya Alex inakaribia kufungwa. Je, ndoa yao itatimia? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Moda T ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aende kwa jina la John Davis, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.